Ufinyu wa upana wa barabara nyingi kwa mataifa barani Afrika unatajwa kama chanzo cha ajali za mara kwa mara, licha ya kwamba takwimu zinaonyesha Afrika imekuwa na magari machache ukilinganisha na mabara mengine. Ongezeko la ajali hizo imeshindwa kubainika ni nini kutokana na pande husika kushindwa kuchunguza kwa kina ili kubaini tatizo, hivyo kuishia kusema tatizo ni mwendokasi pekee au ubovu wa barabara. Mwandishi wetu ana maelezo zaidi.
Ajali zinazotokea zimesababisha ujio wa mkutano unaowakutanisha wataalam kutoka nchi za Kenya, India, Botswana, Namibia, Afrika Kusini na Tanzania, ambapo unawakutanisha wakandarasi na wadau wengine wanaohusika kwenye masuala ya barabara. Wadau hawa wanakutanishwa ili kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kupunguza ajali zinazotokea mara kwa mara bila ya kutambulika, na hasa chanzo cha ajali hizo kwenye maeneo mengi barani Afrika.
Ajali imetokea, huwezi kusema tu kwamba kwa kurupuka tu kasema kwamba gari lilikuwa bovu au labda barabara ilikuwa mbaya au dereva alikuwa amelewa. Lazima ufanye uchunguzi. Sasa uchunguzi ni uchunguzi wa kisayansi, sio uchunguzi tu wa kawaida tu, unaenda pale unaangalia basi unasema kwamba eti hii ilikuwa ni sababu. Lazima uchunguzi ufanyike kisayansi. Sasa hawa wataalamu ndio wataeleza namna gani ya kufanya uchunguzi kitaalamu mpaka uweze kubaini sababu iliyosababisha ajali katika eneo lile specific.
Tumezungumza na baadhi ya washiriki wa mkutano huu ambao wamekiri kwamba vifo vinavyotokana na ajali vimekuwa vingi zaidi barani Afrika, tofauti na hata magonjwa, huku wengine wakisema utasaidia kuwafanya wajue sheria.
Ajali za barabarani Kenya ni mingi sana, na nafikiri ni kwa Afrika, sababu wale watu wanafariki kulingana na ajali ni wengi hata kuliko magonjwa kama kansa, ukimwi. So hii ni changamoto sana kwa sisi Afrika.
Mafunzo haya kwa ujumla ni ya kutujengea uwezo ili tunaposimamia sheria macho yetu ya focus pia katika maeneo ambayo ni hatarishi, ambao kwa kushirikiana na hawa wajenzi wa barabara kwa maana ya wahandisi tumekwisha kutambua maeneo haya, mwendo kasi utakuwa kilomita ngapi, alama za barabarani zinazowekwa zinapaswa kuheshimiwa ili kukwepa ajali za barabarani.
Ajali barani Afrika zimekuwa chanzo cha watu wengi kufa na wengine kuwa walemavu kipindi hiki ambacho mabara yenye magari mengi yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kudhibiti ajali hizo.